Karibu kwenye kipindi chako kipya na kizuri zaidi, yani Guess What, ambacho kinapatikana Exodus TV. Kipindi hiki kitakuletea matukio makubwa ambayo yanatokea ndani ya mitandao ya kijamii au popote ambapo wewe umekosa kuyapata. Siko peke yangu, mimi ni Brown Green, niko na ya wote tutakuletea kipindi hiki hapa hapa Exodus.
Raxi.
Lini kinapatikana? Ni Jumatano, usikose kukiangalia. Na leo tutakuletea vitu vikubwa ambavyo vinapatikana katika mitandao ya kijamii. Ni vitu gani hivyo? Kuwa nasi, twende mapumziko afu tutarudi tena. Okay, karibu tena. Sasa habari namba moja ambayo tutaianza nayo ni kuhusu msanii wa Singeli. Huyu ni star kutoka hit song ya nyimbo mpya ambayo ametoa ya Makabila. Anaitwa Dulla Makabila, na sasa hivi kama unavyojua ni mtu ambaye amemake headline katika vichwa mbalimbali vya mitandao ya kijamii. Moja wapo ni kutoka na mwanamama mmoja anaitwa Husna Sargent. Sawa eh?
Mama watoto.
Mama wa watoto wawili ambaye alikuwa na skendo au alikuwa ameshawahi kuzaa na mwanamuziki H Baba. Sawa? Kwa hiyo waliweka wazi mahusiano yao baada ya bwana mdogo Dulla Makabila kueleza kwamba hakuna haja ya kuficha tena mahusiano hayo. Unajua kwa nini? Kwa sababu anasema ana uwezo wa kuwatunza wale watoto wote wawili.
Yaani amekuwa sasa hivi nini?
Anajiamini.
Asante.
Kwa hiyo Dulla Makabila alisema hivyo baada kwenye kipindi kimoja cha televisheni, alieleza wazi kwamba yeye hayuko tena kujificha ficha katika mahusiano. Na mimi nahisi itakuwa ni bomba sana kwa sababu hamna haja ya kuogopa tena binadamu katika mahusiano. Mahusiano yamekuwa free, unajua eh? Na kuwa muwazi. Au unasemaje?
Hata kama ila tumezidi. Unajua sasa hivi imekuwa ni tuseme sijui ndo fashion, umeona? Wamama watu wazima wanapenda watoto dogo dogo wanaita Serengeti Boys. Hii inakuwa ile picha nzuri katika jamii unajua.
Yeah. Naona hata mimi
So yani mimi sijaifagilia hiyo yani.
sawa.
Haijanigusa kabisa.
Twende kwenye habari namba 2.
Bwana habari namba 2 bwana, mimi na mwanadada anaitwa Wema Sepetu ambaye na mpenzi wake anaitwa Idris Sultani ambao waliachana kama mwaka mmoja hivi uliopita. Lakini sasa hivi majuzi kati katika kurasa za nini? Instagram ile.
Yeah, Instagram.
Ya, tumeona posti nyingi sana mwanadada akiwa amemposti Idris Sultani akimpa pongezi nyingi sana.
Okay.
Maneno yako mengi aliongea, ile mimi binafsi sasa nikaongea katika screen yako hapo, nimekupa uondo zaidi ili ujionee mwenyewe.
Okay.
Pia Idris Sultani kupitia ukurasa wake wa Instagram pia alimjibu mwanamama huyo kwamba kuna neno nimelinukuu, mke haachwi hata akiolewa.
Yeah.
Sasa yani kitu gani kiko hapa katikati bwana, sijui ni mapenzi mubashara, mimi na wewe hatujui.
Inaonekana watu wako serious sana. Japo sisi wenyewe wanatuficha. Sio kama Dulla. Yaani watu wanataka twende tuibuke tuzame, tuibuke tuzame. Au unasemaje?
Mimi nadhani Idris Sultani na Wema Sepetu wanataka si to guess what happened. Unaona kitu kama hicho.
Yeah. Umetuatia sisi to get what happened ambacho kitatokea kati ya Idris Sultani na Wema Sepetu.
Yeah.
So mshikaji mkubwa ambaye anafahamika sana na ni star Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla anaitwa Diamond Platnumz. Unajua kuna hit song ambayo imetoka sasa hivi inaitwa Fresh Remix ambayo Fid Q mwenyewe aliamua kumshirikisha wasanii wawili kutoka WCB, na maanisha Simba mwenyewe Platnumz Diamond pamoja na Rayvanny.
Ile nyimbo ni mistari amazing.
Yeah, ile nyimbo inaonekana kwamba imezidi kuchokonoa na ili bifu kwao limekuwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Inaonekana kama katika mistari ya ile nyimbo ambayo inaweza kapigwa baadaye kwamba Diamond amekuwa akimsema Alikiba. Kwa nini? Kwa sababu Alikiba pia alionekana kutweet au kucomment katika kuposti katika Instagram akisema kwamba ushanitandikia kitanda malkia wangu nikalale. Yeah, hiyo post inaonekana kwamba ilikuwa imejibu mstari ambao Diamond alikuwa amesema kwamba mlikuwa mnang'ang'ania kiti nimewapa, lakini nimewapa na kitanda pia. Sasa inaonekana hapa mimi inanipa swali ni guess what happened.
Mbea wewe.
Unajua eh? Nilikuwa ni shida sana kwa wasanii hao, baadaye kuungana inakuwa ni matatizo sana kwa kuendelea.
Lakini kitu ambacho mimi na guess kupitikana nayo habari yako ni kuhusiana na msanii Alikiba. Kwa sababu mimi naamini kwamba ndio anachochea ugomvi unajua. Lakini all in all hatujui nini chanzo cha ugomvi. Lakini mimi sasa nimekuwa ugomvi ni sisi mashabiki.
Yeah, tujue.
Sisi ndio chanzo cha ugomvi.
Kwa sababu mashabiki wanapata shida sana, lakini nachoomba Alikiba na Diamond kati, yani tofauti zenu ziwekeni pembeni, kwa sababu kuna mambo sana ambayo mastaa tunaweza kujifunza kutoka kwao tukafanya kitu kikubwa, unajua
Kumbuka sio jaji, wewe ni mbea, sio jaji. Usilisahau.
Nakuletea tu.
Hey, habari nyingine inayofuata ni kumhusu mwanadada ambaye alikuwa anahiti sana katika wanasema nini ile THT, Tanzania House of Talent, namzungumzia mwanadada Ruby. Ambaye mwanadada Ruby baada ya kima cha muda mrefu basi ameamua kuweka wazi mahusiano yake yalikuwa yana miezi 18 akiwa na mtangazaji wa Clouds Television, tunamtambua kama Sudi Brown.
Okay. Okay.
Tunamtambua kama Masudi Brown ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Sheila Wadu. Kwamba watu hao bwana walikuwa na mahusiano wakadate ndani ya miezi 18 lakini wakaachana kulingana na matatizo yao ya kimapenzi.
Okay, kwa hiyo inamaanisha sasa hapo nahisi kama peli limempata mkunaji.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna mtu ambaye kwa sifa ya Soudy Brown katika harakati zetu za media ni mtu ambaye anachukua hiki, anapeleka kile, anauliza, anafanya hivi, lakini kwa hili ndio maana nahisi ukimya wake tutamtafuta Sudi tumuulize mengi zaidi.
Kwa unajua chanzo nini?
Sifahamu.
Sasa Ruby akafunguka kwamba huyu mwanakaka alikuwa yani hamjali katika mambo yake. Anaweza leo kumwambia bwana Sudi kitu fulani kitu fulani kitu fulani, lakini Sudi anakuwa kama vile anampush away. Kwa hiyo ikabidi ajisogeze, ajiongeze yani.
Okay.
Mpaka sasa hivi demu huyu hatujui ana mahusiano naye, lakini kuna umbea kwamba ana kibendi cha msanii fulani hivi, lakini bado mimi sina uhakika sana. Nikizinyaka nitakuletea mezani.
Mimi nahisi akizinyaka atakuletea moja kwa moja kutoka hapa hapa Exodus TV.
Niamini mimi mbea wako.
Sasa tumalize kwa kisa na mkasa, au tumalize kwa moja habari za kimataifa ambazo zinaweza zikasheki akili yako au ubongo wako ukaweza kufunguka kujua kumbe kuna binadamu ana mawazo tofauti. Unajua Marekani kimetokea nini?
Okay. Sijui.
Marekani wana rais wao mpya ambaye ameshakaa kwa muda fulani katika madaraka, sawa, anaitwa Donald Trump. Lakini pia Donald Trump ana mtoto wake wa kike anaitwa Ivanka Trump, sawa?
Wow.
Ya, ni mwanamama ambaye yuko vizuri sana kwenye mambo haya ya mitandao kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kujionyesha. Lakini licha hivyo kuna mtu mwingine anaitwa Tiffany.
Tiffany.
Ya, unajua Tiffany huyu ana historia yake pia. Unajua akafanyaje? Amefanya plastic surgery mara 13 ili afanane na mtoto wa Trump Ivanka.
13. Get sick.
Kwa hiyo ni habari ambayo watu wengi sana wameishangaa, ni vitu ambavyo watu wengi sana wamejiuliza inakuwaje mtu kufanya hivi. Lakini kwa mawazo ya Tiffany ni kwamba yeye haoni shida kwa sababu anachotaka ni moyo wake kuwa mzuri au yeye mwenyewe kupendeza kama anavyotaka yeye awe kama Ivanka. Ya, hiyo ni habari ambayo imesumbua sana.
Kwa tunasema kuna mafansi alafu kuna mafansisi. Sasa huyo Tiffany ni fansisi.
Ya. Huyo Tiffany ni more than ni fans, ni more than fans.
Okay.
Yeah.
Watazamaji wa Exodus Television, tunaenda break fupi, alafu baada ya muda mfupi we be right back. So stay tuned. Alright, we are back again katika kipindi chako cha Guess What. Basi tunaingia katika kipengele kingine ambacho kinaitwa Toa Kero Yako.
Yo.
Kipindi ambacho kinazungumzia kero mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii yetu, iwe mtaa wako, wilaya yako.
Yeah.
Wewe usiogope, ifikishe habari kwangu kupitia namba ambazo zinapita chini ya screen yako, alafu mambo yatakuwa mshedede.
Yeah.
Mimi kero ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo ni kijana mmoja bwana anaitwa Rashidi, anatokea huko Mwanza, kijiji kinaitwa Pasiasi. Bwana kijana huyu anapenda sana kudanganya wake za watu. Alafu wani wale wakazi wa kwao wanamfanya kama wanamlia buyu fulani hivi, hatujakutambua nini.
Wanamkaushia.
Lakini ukweli ni kwamba kijana, popote pale ulipo, wameshakutambua na wanakutafutia timing tu. Kutoka Exodus TV sisi tunakupa tu onyo. Acha hiyo tabia kudanganya wake za watu kwamba wewe sijui una nini, una nini, una nini, una nini, akati maisha yenyewe ni wavulana nyinyi.
Acha. Maisha so wavulana wote. Unaposema wavulana unamaanisha wadogo. Huyu ni mtu mzima ambaye tuseme anadanganya wanawake za watu. Kwa hiyo ni mtu mzima. Kwa hiyo wanaume, jamani, tusivunjiane heshima kwa kutafuta vile vitu. Kwa sababu kwa taarifa ambazo tumepata, huyu jamaa anatulizwa tu, mwisho wa siku atafanywa kitu ambacho mwenyewe hatakipenda. Kwa hiyo kama kutoka Exodus, kama alivyosema Raxi kwamba hebu acha, tutakuja kuambulia vitu vingine havipo katika maisha, unajua?
Yeah, na sio Rashidi tu peke yake, na wengine na wengine ambao kabisa wanajua tabia wanayo. Acheni jamani.
Yep. Kero nyingine ambayo tunayo leo ni kero ambayo watu wengi sana wanashindwa kuisema, ila wanapigana vijembe wao wenyewe kwa wenyewe, unajua? Kuna mchezo wa kutagiana Instagram, kutagiana nani Facebook, kuna mambo mengine katika social network.
Facebook.
Bwana, huu mchezo umekuwa mbaya zaidi mpaka mtu anaamua kupost na kusema jamani, msinitagi, kachoka. Kwa sababu mtu unatagi mpaka mwenyewe anakosa hata notification zake kuzijua kwamba ziko wapi. Mtu anakuwa katika anafungua account yake anakuwa na notification zaidi ya 100, 200, lakini ukiangalia ni picha ambazo watu wamemtagi. Sawa, hata kama ni mtu ni maarufu anakusaidia kupata wewe likes, just try kuongea naye kitu ambacho kinaweza kusaidia mbadala zaidi ya kutagi, maana watu wanatagi sana. Hata mimi ukinitagi sitapendelea, lakini nitaangalia kwanza ubora wa picha yako, kama ni tangazo, unajua mambo yale ambayo wewe unaweza kuwa na sifa kubwa, unajua?
Alafu katika mitandao ya kijamii, mtandao ambao unaongoza kwa tag nyingi sana ni Facebook.
Yeah, Facebook.
Ndio maana mimi nikawakimbia Facebook, maana mimi mambo mengine hayatakagi ujinga kabisa.
Ni kero kubwa sana.
Lakini inawezekana niliona umenitagi sijui mtandao gani, lakini Kidogo.
Mimi nahisi sijatagi mtu. I'm sorry.
Basi mpenzi mtazamaji wa Exodus Television, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Guess What. Tukutane tena siku nyingine ya Jumatano majira kama haya. Mimi mtangazaji wako Raxi, niko na huyu Mchaga Kishumundu hapa.
Naitwa Brown Green na ni Mchaga kutoka Machame. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ambayo maandishi yanapita chini hapo, na pia ukitaka kunipa taarifa yoyote ambayo imetokea ndani ya kitaa chako, kunipa kero au kuniambia chochote ambacho unacho kwenye mitandao ya kijamii, nipigie namba 0656 14 67 95. Sawa eh? Au nitumie SMS. Au unasemaje?
Kwa kero, ukitaka kunipatia kero yako utanipata kwa namba 0677 35 47 05, 0677 35 47 05. Hapo utanipata Raxi, iwe WhatsApp au message za kawaida. Lakini tukumbushane ni namba kwa ajili ya kazi tu, sio mambo mengine bwana. Maana wabongo sisi hatukagi ujinga kabisa.
Ya, mabongo ni shida. Kwa ajili ya kazi tu.
Okay, see ya.
Yeah. See you.